Wewe umeingiaje nyumbani kwangu?
Jumba la wafu nakosa ahueni nafuu.
Wewe umeingiaje nyumbani kwangu?
Haina haja ya kujua mimi nimefikaje hapa ndani. Hapa kushakuwa nyumbani kwangu sasa.
Nyumbani kwako? Hivi wewe ni mpuuzi? Nyumbani kwako kivipi?
Anyway, hiko hakijanileta mimi hapa ndani. Kilichonileta nimekuambia kwamba niko tayari kwa ajili ya kwenda kuzungumza na principal, kumwambia ukweli wote.
Fami, cheza na vitu vyote, usicheze na kazi yangu. Kazi yangu mimi ndio inanifanya nakaa hapa mjini, nafanya mambo yangu kila kitu. Cheza na vitu vyote, usicheze na kazi yangu. Hey.
Najua unajua ni nini nataka kwako. Kwa hiyo kama kazi yako ndio inakuweka mjini, sawa, mimi nitaondoka.
Sahau mimi kuwa na wewe. Kwanza hebu jiangalie, mimi na wewe tunaendana? Mimi na wewe tunaendana?
Haya mambo hayahitaji kuendana madam. Kwani wewe na Kimoka mnaendana?
Kelele wewe, sijaongelea habari za Kimoka. Alafu toka nyumbani kwangu.
Sawa. Mimi sina kelele kwako. Sawa, naondoka.
Waumie zao nyoyo na si hasha.
Dhaifu wewe kiumbe tambua, aliye mkamilifu ni pekee muabudiwa. Na aliye mtukufu Mola anamtambua. Dhaifu wewe kiumbe tambua, aliye mkamilifu ni pekee muabudiwa. Na aliye mtukufu Mola anamtambua. Hayafa.
Hey, hey, Ace got the sauce, big knocking.
Yaani Madam Mwana, mambo ndo yanazidi kuharibika na kuwa mabaya kabisa. Yule kijana juzi alikuja, lakini ujio wake sio wa kawaida, na amekuja ameniambia kuwa ataenda kumfikishia hizi habari principal Mimi nina ujauzito wa yule mwanafunzi. Sijui hata nitakuwaje, sijui hata kazi yangu itakuwaje. Yaani nazidi kuchanganyikiwa.
Ah, I see. Yaani sasa hivi cha kufikiria ni huo ujauzito na hiyo kazi. Yaani hivyo vitu viwili ndio tunatakiwa tujue tunafanyaje.
Na akishamfikishia tu habari mimi kazi sitakuwa nayo tena. Haya, huyu ujauzito mimi nitaolewaje naye katika hii hali nilikopo naye? Na huyo baba wa hii mimba hajulikani yuko wapi mpaka sasa hivi.
Na juzi ulisema mama yake yule kijana amekuja.
Hey, Ace got the soul, spit knocking.
Vipi kuhusu ujauzito ulimwambia? Ana taarifa kwa una mimba ya mtoto wake?
Mara mwisho mamake alikuja, lakini niliwasiliana naye mara mwisho alikuwa ameshaanza kusema habari za waganga, kwenda kumtafuta kwa waganga. Kwa hiyo mimi sikuwa na mawasiliano naye tena na niliacha mawasiliano naye. Yaani mimi nazidi kuchanganyikiwa akili yangu, yaani sijui, yaani mimi najuta, najuta, najuta.
Sasa hapo tunatakiwa sisi kudili nacho hivyo vitu viwili, ujauzito na kazi. Huyo Fami hatutakiwi sasa hivi kwa kumwazia. Tunatakiwa tuwazie hivi vitu viwili. Maana mimi naona ndio vitu vya muhimu kwa sasa hivi.
Mungu atusaidie.
Rafiki yangu Fami ameniambia kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea wakati mimi nipo kule. Kikubwa zaidi nimekuja kwako kwa ajili ya kufahamu mustakabali mzima juu ya kiumbe changu na kujua mipango yako iko wapi, imefikia wapi.
Ulivyosikia kwa Fami ndio hivyo hivyo kilichokuwepo, lakini nilikuwa na ombi moja. Nisingependa hizi habari za ujauzito wangu zitapakae kwa watu wengi sana. Kama unajua wewe na Fami na mtu mwingine ni mama yako tu, iwe inatosha. Mimi nitailea hii mimba mpaka nitakapojifungua na mtoto wako atazaliwa. Lakini pia nitakapokuwa chuoni, naomba uniheshimu kama madamu wako, so ni treat kama mzazi mwenzako. Ni hicho tu, sidhani kama kutakuwa kuna kitu kingine.
Mimi nimekuelewa, hilo hata usitie shaka. Kikubwa zaidi nilikuwa nafahamu tu juu ya damu yangu pamoja na mwanangu pindi ambapo atakapozaliwa. Asante.